Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twatarajia ubukheri wa afya na insha Allah wagonjwa Allah awape shifaa ajil, na wenye matatizo Allah awatatulie, na wenye dhiki Allah awape faraja katika dhiki zao insha Allah. Tukiendelea na somo la Tarikhul Kauni ya faslu sadis katika mlango wa atijaratu. Atijaratu ni biashara, trade ama wazungu wanasema commerce. Commerce, trade ni biashara. Atijaratu. Atijaratu ruknun adhimun, biashara ni nguzo kubwa. Min arkani alhadarati, miongoni mwa nguzo za maendeleo. Civilization, nguzo yake kubwa maendeleo ni biashara. Biha tarqa sinaatu waziraatu, kwa biashara inakwea asinaatu, viwanda ama kiwanda, waziraatu na makulima. Viwanda vinakwea, yani vinasonga juu, vinapata maendeleo. Tarqa ama raqa ina maana ya tatawur, ambao ni progress, na taqaddum. Taqaddum na tatawur ya sinaa, viwanda, kila pakiwa na biashara nyingi basi vinafanya kazi sana na vinapanda juu. Na makulima, pakiwa na biashara, mzunguko wa biashara, makulima nayo yanasonga juu na kuendelea. Idh laysat kullu ardhin taqumu bihajati ahliha, kwani sio kila ardhi yasimama na haja za watu wake zote. Katika hikma na uhodari wa Allah subhanahu wa ta'ala kuumba, hakujalia ardhi inaweza kutoa kila kinachohitajiwa na wakazi. Utakuta huku kuna maembe na lakini hakuna matunda, ama kuna matunda hakuna nazi. Watu wa pwani wana vitu, watu wa bara hawana. Watu wa bara wana vitu, watu wa pwani hawana. Basi ni lazima pawe na mizunguko ya kibiashara, vya pwani vipelekwe bara, vya bara viletwe pwani, ili kila mmoja kwa biashara hii aweze kuishi, ama kulingana na haja yake apate cha sehemu ambayo haiko, kitu ambacho haiko sehemu yake, yule mfanyibiashara akilete. Bal la budda laha, bali hapana budi kutokana na kufanya biashara. Min an ta'khudha min mantuji ardhin ukhra, kutokana na kuchukua mantujin, yani zenye kutoka katika ardhi nyingine, mayakfia, ambayo yaitosheleza ile ardhi yake ambayo haina vile vitu, ama kiasi ambayo yatosheleza katika ile biashara ya ardhi anayoikusudia kupeleka ile biashara. Waqad athmarat at-tijaratu alhijrat ad-daimata watanaqulati watawasula wataarufa, na hakika imetoa matunda biashara hijra, maguro mingi, kugura kwingi, wa huku wakagura wakenda huku, wa huku wakagura wakenda huku, tena kugura kwa daima. Kuna watu hawaketi miji yao, wakitoka kuchukua mali wakipeleka wanarudi tena. Na wengine husafirisha magari, hupeleka chakula, wakirudi wakichukua wakipeleka, ni kugura huku kwa daima. Watanakulati, na manakiliko, kuna kilika pia ni kugura.
Kuchukua huku upeleke huku, cha huku ulete huku. Watawasula, na pia imetoa matunda ya kuungana. Waganda wakaungana na Kenya kwa ajili ya biashara, Wakenya wakaungana na Tanzania, watu wakaungana kwa sababu ya biashara. Watawasula, na kuungana. Wataarufa, na kuwa na urafiki na kujuana. Wataarufa, na kujuana, watu wamejuana kwa sababu ya biashara. Wa aushajat arhaman baidatan, na zikaunganisha na kutia mapenzi za uzao ambao ni wa mbali. Biashara zimeunganisha na kutia mapenzi kizazi cha mbali. Faja'alatha aqariba, ikajaalia kile kizazi biashara aqariba kuwa ni jamaa, watu wakawa wameshikana kama ndugu kupitia biashara, wanaaminiana, wanapeana pesa, wanapeana bidhaa, wanapendana, wanatembeleana kwa sababu ya biashara. Wamfataha bab bitijarati babu kulli khairin, na ikafunguka kwa biashara mlango wa kila khairi. Warafahiyatin, na starehe na ukundufu wa maisha. Rafahia ni aishun naimun wa sa'atul aish wa sa'atul rizq, ukundufu wa riziki na starehe katika kupata riziki. Manake hakuna dhiki, hata kama huku hakuna mvua, zile sehemu ambazo kuna mvua tutanunua ama zitaletwa tutazipata. Na wale kama hakuna nazi ndio starehe, hakuna lazima mpaka upande wewe, mpaka ulime wewe. Mahali hakuna bidhaa hii huletwa, na wale hawana wapelekewa. Maisha ya starehe kama sampuli hiyo. Likafatil bashari, kwa viumbe wote. Likafatil bashari, kwa viumbe wote. Kwa hivyo imefunguka kwa biashara mlango wa kila kheri na starehe kwa binadamu wote. Walaula tijaratu, na lau si biashara, lama unshiyat wasailu naqli, zisingeanzishwa nyasila za kugurisha, zisingepatikana, zisingeanzishwa. Nyasila means ama njia za kugurisha. Haya mabasi, magari na malori na vyombo hivi vya kubeba beba na kusafirisha vimekuwa na nguvu sana kwa sababu ya nini? Biashara. Walistiradi, pia kusingeanzishwa biashara ya istiradi. Istiradi ni biashara ya kununua jalbu as-sal'i min baladin akhara ila baladika. Istiradi ni kuingiza bidhaa za nje kutia kwetu ndani, import. Watasdiri, pia zisingepatikana hizi biashara za kutoa kwetu kupeleka sehemu nyingine. Majani tukawa twauza nchi za nje, sukari twauza nje, ni tasdir, biashara ya kutoa ndani kuuza katika masoko ya nje, export. Fatunqalu albadai'u min ash-sharqi ila al-gharbi, zikawa zagurishwa zanakilishwa bidhaa kutoka mashariki kupelekwa sehemu za magharibi. Wahakadha, na namna hii, na za magharibi zikaletwa mashariki, ndo import na export, istirad na export na tasdir. Waqad ittasaa nitaqu tijarati, na hakika imekunduka mikanda ya biashara, hata jawaza ma wara albihari, mpaka ikakwea sehemu zilizoko mbele ya bahari. Na mikanda ni ile area na zone, ndio Maeneo ama kwa Kiswahili cha Tanzania ni twaki ni maeneo, mkanda. Sasa mkanda wa biashara ye ni sehemu ya biashara ama maeneo ya biashara yamekunduka, yani yamepanuka mpaka yakapita sehemu ziliyoko mbele ya bahari. Manake hata yametoka katika Indian Ocean yakapita huko sehemu za wazungu. Bisababi taqaddumi sinaati, kwa sababu ya kuendelea viwanda ama kiwanda. Faunshiyatil matajiru lkubra, yakaanzishwa sehemu za biashara kubwa, zikaanzishwa sehemu za biashara kubwa zaidi, department stores. Washarikatul ammatu, na mashirika ya watu mbalimbali. Washarikatul ammatu, na mashirika ya watu mbalimbali. And public company ama company and public company. Wadawairu lwasi'atu, na madori makundufu, manake mizunguko mikundufu ya kibiashara. Wa unshiyatil bunuku, na kukaanzishwa mabenki. Benki ni sehemu za kuhifadhi pesa. Wa auraqu nuqudi, na kukaanzishwa pia pesa za karatasi, noti. Ama wa auraqu nuqudi, kukaanzishwa mabadilishano ya pesa, ubadilishaji wa sarafu, ambao ukipeleka sijui dola Amerika sijui hii mambo hayo, zile ukienda benki ukitoa sijui dola sijui ukitoa paundi, zile ndio auraku nuqud, mabadilishano ya sarafu. Watanafasu fil umlati as-su'bati, fil umlati as-su'ba, na wakashindana katika kubadilishana pesa za kigeni, soko la hisa. Watanafasu, na wakashindana fil umlati su'bati, katika ubadilishaji ama ubadilishanaji wa pesa za kigeni ama masala ya soko la hisa. Wa atahat al-ikhtiraatu alhadithatu, na ikaweza kuwezesha mavumbuzi ya kisasa, ikaweza kuwezesha na kusahilisha vumbuzi za kisasa. An yun'ima al-ummala, kuwastarehesha wafanyikazi, biwasaili rahati, kwa nyasila za raha. Kukaja vitu pia vimefanya biashara ziwe nyepesi kabisa, mambo si ya juu ya free delivery, mambo ya M-Pesa, mambo ya magari yamekuwa yapatikana ya haraka zaidi. Kuna ndege, biashara waweza ukasafirisha kwa ndege mzigo, na waweza ukawa hapa ukaitisha vitu kwa simu tu, ukaagiza ukitakacho, ukakiangalia, ukaona na bei, ukaletewa mpaka hapa. Sasa hizo zote ni vumbuzi za kisasa zimemsterehesha yule mfanyikazi kwa nyasila za raha kama hizo tulizozigusia na hizi tutakazozisikia hapa mbele. Mithlu lkahrabai ama mithli lkahrabai, mithli itakuwa ni badali ya wasaili. Mithlu ni khabarul mubtada mahdhufi ambayo itakuwa wa huwa mithlu lkahrabai ama wahia mithlu lkahrabai, nazo hizo nyasila ni kama mfano wa umeme, walmiyahi na maji, walmiyahi sakhinati na maji yenye kuchemshwa, wa adawati almatbakhi alhadithati, na zombo za kupikia za kisasa. Muona vyombo ama gesi na mareskuka.
Walmuwasalati almaisurati, na mawasiliano yaliyofanywa wepesi kama tulivyogusia hapo nyuma. Walmubadalati tijariyati, na mabadilishano ya kibiashara, bituruqin sahlatin, kwa njia nyepesi ambazo sasa hizi zimeweza kutawala katika ulimwengu. Inshallah mpaka hapa mimi nitakoma. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaweza kueleza katika sehemu ya comment, na nawashukuru wote wanao subscribe na kushare video zetu ili ienee ilmu hii ni chache kwa wengine, na nawashukuru wote wenye kusubscribe. Inshallah Mwenyezi Mungu awape kila la kheri mashekhe zetu na waliokufa Allah awarahamu. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Na wazazi wetu waliofanya juhudi katika kutusomesha pia Allah na wao awape rehma yake na awape baraka za hizi ilmu ambazo twapeana, juhudi yao iwafae hapa duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.